Waziri, umekaa na mimi muda mrefu, umefanya kazi nzuri sana. Akiambiwa mama kaupiga mwingi na wewe umo, sababu wewe ndio mtu wangu wa hapa. Lakini kazi yangu ni kulea na kukuza, si kulea na kudumaza. Na ndio maana wengi niliowalea na watoa na wapa posti, nendeni kafanyeni, na sukuma vipaji mbele. Nimepiga jicho hapa nikamwona Blandina. Blandina, hebu simama. Huyu alipokuwa na mimi nikimuita my giraffe. Sasa nimempeleka tume ya mipango na ninauliza anafanya vipi, naambiwa safi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yangu, kulea na kutoa, na nimetoa wengi. Nimetoa kina Juma Mkomi, sasa hivi makatibu wakuu utumishi, wanafanya vizuri. Nimetoa kina Felista, nimetoa Magoti DC, mnakisikia huko kinaunguruma. Kwa hiyo kazi yangu mimi kama hatchery, nalea halafu na watoa, nendeni kakueni. Kwa hiyo babangu nimekupeleka ukakue. Lakini jengine, unajua ninachokitaka. Umekuwa na mimi kwa muda mrefu, unajua ninachokitaka. Kashirikiane na waziri wako. Waziri yuko? Kashirikiane na waziri wako. Nataka viwanda. Baseline yangu ni pale alipoacha Jafo. Ripoti yake kaniambia kuna viwanda kadhaa, vikubwa, vidogo, vya kati, vya nini. Nataka niwapime kwa idadi ya viwanda nitakavyoleta nchini. Kwa ukubwa wa biashara, utanuzi wa biashara tutakaokuwa tunafanya na nchi za jirani, lakini na nchi za nje. Hicho ndicho kipimo changu kwenu. Kwa sikuwaweka pale mkacheke na wafanyabiashara, mkacheke na wanaviwanda, mzunguke tu kwenye viwanda, hapana. Vutieni biashara, vutieni viwanda. Kama hamjafahamu, waziri unajua vya kunifika, mchukue mwenzio waziri wako, njoni nikatukae tueleweshane. Haya. Mwingine Nguvi.